Lillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala katika vipindi vyetu vya dini vinavyoendelea. Kwa kuwa tumo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja, tumguse Nabii Allah Ibrahim japo kwa mukhtasar, kwa sababu nabii huyu ndio baba wa imani. Mambo yote unayoona unayoyafanza leo wewe, muasisi wake Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim ndiye ambaye unaposikia leo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hajaamini mmoja wenu mpaka amkirimu mgeni wake. La yu'minu ahadakum hatta yukrima dhaifahu, hajaamini mmoja wenu mpaka amkirimu mgeni wake. Basi mtume wetu Muhammad sallam akachukua kwa baba yake Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza kumfanyia takrima mgeni na ndiye nabii pekee aliyekuwa anachelewa hata kula mpaka atoke nje aangalie njia zote. Je, kuna kundi la wageni linakuja? Akiona kundi la wageni linakuja, anamshukuru Allah, anawasubiri wageni ili ale nao. Huyo ndo Nabii Allah Ibrahim. Na katika sifa za ukarimu ukitaka kuzitafuta katika mitume wa Mwenyezi Mungu, basi Nabii Allah Ibrahimu ana sifa kubwa sana ya ukarimu. Japo sifa zote za manabii waliopita zote hizo amezirithi mtume wetu Muhammad sallama, lakini muasisi wa kwanza wa ukarimu na kuweza kumkaribisha mgeni Nabii Allah Ibrahim al-Khalilullah, rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapomuona leo mtu anamki, jamani njooni karibuni, huyu muasisi wake Nabii Allah Ibrahim. Lakini Nabii Allah Ibrahim ukiona mtu katahiriwa hivi leo, basi muasisi wa kutahiriwa Nabii Allah Ibrahim. Mungu alimpa ilhamu, alijitahiri mwenyewe Nabii Allah Ibrahim. Yeye ndio muasisi wa zoezi hilo. Mitume wote kabla yake hawakuwa hivyo, lakini baada yake walirithi kutoka kwa baba imani Nabii Allah Ibrahim. Lakini Nabii Allah Ibrahim ndio nabii wa kwanza kuweza kutumia maji katika kujisaidia. Kabla ya hapo ilikuwa mtu anachamba kwa kutumia majani tu, lakini Nabii Allah Ibrahim ndo aliyeweza kupewa ilhamu na Allah, ikawa sasa anatumia maji kwenye kujisafisha. Lakini Nabii Allah Ibrahim ndo mtu wa kwanza kupiga mswaki. Kabla ya hapo ilikuwa mswaki hautumiki, lakini Nabii Allah Ibrahim ndio wa kwanza kutumia mswaki. Lakini Nabii Allah Ibrahim ndo nabii wa kwanza kuvaa suruali, yani kuvaa nguo yenye kushonwa katikati. Na sababu yake alipokuwa anakwenda katika sijida, viumbe vilivyokuwa ardhini vikamwambia, ya Khalil Allah, ewe Khalil Mwenyezi Mungu, hatupendi kuona hali yako hiyo. Nabii Allah Ibrahim akapata vazi la kushona nguo yake katikati, na ndio vazi hili ambalo maarufu sasa ni aina ya suruali. Lakini Nabii Allah Ibrahim ndio nabii wa kwanza kuvaa viatu. Kabla hapo ilikuwa watu viatu hawajui, lakini Nabii Allah Ibrahim ndio aliasisi kuvaa viatu. Lakini Nabii Allah Ibrahim ndio muasisi wa kukata mnyama kwa kutumia shingo. Watu walikuwa wanakata paja, wanakata tumbo, lakini Nabii Ibrahim ndio alikuja kutoa sunna hii ya kuchinja kwa maana ya kuikata shingo ya mnyama na kuweza kuwa kitoweleo. Lakini Nabii Allah Ibrahim ndio nabii wa kwanza kuweza kupunguza ndevu na kupunguza sharubu na kukata kucha. Kabla ya hapo kucha zilikuwa zinakuwa watu wajua wafanyeje, lakini Nabii Allah Ibrahim yeye ndio muasisi wa hayo. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, al-Khalilullah, ndio nabii ambaye kwa sifa yake hii ya ukarimu ya kutaka kula chakula asile peke yake mpaka awe na watu wawili watatu, au kwa uchache hata mtu mmoja, ndiyo ilimpelekea hata siku ya kufa kwake. Nabii Allah Ibrahimu Israilu alikwenda katika sura ya kibinadamu, na alipofika pale akamsalimia. Aliyekuwa Nabii Allah Ibrahimu hajui kama huyu ni malakul mauti, lakini ndio alikuwa malakul mauti. Alikuja katika sura ya uzee kuliko Ibrahimu. Chakula kilipokuwa kimeandaliwa, kilipowekwa sehemu ya kula chakula, Nabii Allah Ibrahim akamkaribisha mgeni wake, lakini yule mgeni akakaribia kwenye chakula, lakini ikawa chakula kila akikichota kwa mkono wake kikifika karibia mdomo kinamwagika chini. Nabii Allah Ibrahim akasema maneno, mimi Mwenyezi Mungu asinijalie umri mkubwa mpaka nikazeeka kiasi hicho mpaka chakula siwezi kula, mimi umri huo nisifike. Pale pale yule bwana akajigeuza, sasa mimi sio mtu, mimi ni malakul mauti, nilikuwa nataka kauli hii tu itamke kwamba unatamani uzee wangu usikufikie, basi na mimi nimetumwa leo kuja kuchukua roho yako. Nabii Allah Ibrahim akapata tabu sana, akamwambia Mwenyezi Mungu yuko tayari mimi aniue. Basi pale Jibril alayhi salam akaja kuleta salamu kutoka kwa Allah kwamba Allahu yakrauka salam, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu kwamba wewe ni rafiki yake kweli. Akasema naam. Hivi ni rafiki gani anayekataa kuita na rafiki yake anapomuita? Basi Mwenyezi Mungu anakuita ambaye ni rafiki yako. Pale ndiyo Ibrahim Khalilullah akakubali, akaridhia roho yake itolewe. Tunajifunza nini? Tunachojifunza hapa kwamba Nabii Allah Ibrahim Sifa zake nyingi alizo nazo, na mwezi huu muafaka kwake, lakini kuna vitu vingi tunavyoweza kuvipata kwa Nabii Allah Ibrahimu. Hasa nataka tujichukue hii sifa ya ukarimu. Hii sifa ya ukarimu tuichukue zaidi. Ukarimu maana yake nini? Ukarimu ni kutoa kabla ya kuombwa. Yaani ukarimu ni kumfikiria mtu kitu kumpa kabla yeye hajakwambia. Hiyo ndio sifa ya ukarimu. Lakini ukiombwa, hata kama ukitoa, hujafikia kiwango cha ukarimu. Ukarimu wewe mwenyewe tu ufikiri kwa mazingira haya, nafanya hivi kwa huyu ndugu yangu. Huo ndio ukarimu, na hicho kitu alikuwa nacho Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Na ukarimu una faida, una fadhila, unaongeza baraka, unaongeza kipato, unaongeza neema, unaongeza ulinzi ukarimu. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala, kwa kuwa mtume wetu katufundisha hilo kwamba hajaamini mmoja wenu mpaka amkirimu mgeni wake, basi na sisi tujitahidi kuwakirimu ndugu zetu wanaotutembelea katika majumba yetu. Wama alaina ila albalaghul mubin, wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.